Mungu, malaika wa Mungu anatupeleka mahali tulikuwa tunaenda. Hebu lalia hii kitu utaona kingine. Wewe rudi, barikiwe. Walipofika kwa island, Paulo akaangalia kila mmoja, mvua imenyesha. He counted everybody, akaita viongozi wa merikebu, akaita kila mmoja. Nataka uangalie watu wako kama wote, count any vessels, mizigo yote, everybody confirmed. Wamefika watu wote, akawaambia inueni mikono tumshukuru Mungu. Hebu shukuru Mungu for the last 19 years. Inua mikono yote mpendwa, mwambie Bwana, 19 years nimepita mazito, siuongee. 19 years Bwana, mkono wako umekuwa nami. Sasa nimefika the 20th year. 20th year inaitwa Melita. Bwana simama nami. After we were safe on the island, we knew and recognized it was called Melita. May I change your business to be Melita in the 20th year. Nitafurahi nikiona umeandika Melita. May I change your name to be Melita this year. Verse 2. And the natives wenyewe showed us unusual and a remarkable kindness. For they kindled a fire and welcomed and received us all. Sikia hii. Since it had begun to rain and it was cold. Walipofika pale, natives ni wenyewe wakatambua huyu ni Paul, wakatambua watu wengi, remarkable kindness, and they kindled, wakawakisha moto, and they received us all. Because of you, things are going to change in the place of work. Simama. Because of you, your business is going to transform.
Amen.
Because of you, you are going to be blessed. Because of you, amongst other people. Because it had begun to rain. Kulikuwa kuna mvua. Wamefika, imeanza mvua kwa ajili yako. Hata kanisa hili laenda kubarikiwa. Kulikuwa na ukame mwingi in this church. Because of you, there's going to begin a rain. Rain of people flocking in. Rain of people giving their tithes and their offering. Because it was cool. May you receive the coolness of God.
Amen.
Verse 3, take your seats. Let me promise you something. Heri unionee ubaya. Nikiona unalala, nitateremka tu polepole nikuje kukaa na wewe. No, Paul. Wapendwa, kuna mtu wa kufanya kazi. Paul is a prisoner. Paul is guarded. Wamefika wote bila shida. Now Paul gathered a bundle of sticks. Kando na mambo ya kiroho wapendwa, kuna mambo ya kufanya hapa ndani ya kanisa. Paul ni mtumwa. Garden. Hapa hakukuwa na pingu. Garden.
Mbingu, baridi imeingia, ako na watu wote. Paulo akaanza kukusanya kuni. Pendwa, kuna kazi ya mikono ya hapa. Sio nisimamie hapa. And I was laying them on the fire, na akakuwa akiziweka zile kuni juu ya moto, juu ya moto. Mahubiri yangu yameanza. Akaweka kuni juu ya moto. Uko na vitu ambao umefanya na mkono wako na umeweka juu ya moto na umekusanya hizi vitu, haujui ni nini ziko pale. Wachilia moto, moto zaidi ya Roho Mtakatifu, ukazigawanye. Tunaenda kugawanywa na Bwana, tunaenda kuregeshwa na Bwana. When a viper, nyoka, crawled out because of the heat and fastened itself.